Huku maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya kawi safi ikifanyika kila tarehe 26 mwezi Januari, wakazi 2000 kaunti Tana River wamepokea majiko ya kupikia yanayotumia kawi safi ili kupunguza matumizi ya kawi inayochafua mazingira. Katika hafla ya kusherehekea siku hiyo mjini Minjila, kaunti Tana River, katibu mkuu katika wizara ya kawi Alex Wachira amebaini kuwa taifa la Kenya hupoteza zaidi ya watu 25,000 kila mwaka kutokana na athari zinazotokana na kawi chafu ya kupikia. Aidha, amezindua mpango wa kawi safi kaunti hii pamoja na miradi ya umeme maeneo mbalimbali.
Today we are going to distribute, because we are marking the International Clean Cooking Day, we are going to distribute 2,000 cook stove to Tana River County. We lose approximately 26,000 people lives annually in Kenya as a result of exposure to emissions occasioned by using insufficiently dried wood firewood in efficient stoves. As you may be aware, that we have set a universal target of clean cooking and a universal access to electricity by the year 2030. Currently, we are at 77%. This year alone, government of Kenya, through with the development partners, we have put about 36 billion shillings towards electrification and doing last mile. The launch of County Energy Plan for Tana River is a major accomplishment in developing a roadmap for achieving universal access to clean energy. It contributes to realizing the aspirations of integrated national energy planning and will help the county plan and implement clean energy projects for a sustainable environment.
Wakazi wakiongozwa na mbunge wa eneo la Garsen Ali Wario wameshukuru kwa mapokezi ya majiko hayo pamoja na mipango ya serikali ya kuhakikisha kila Mkenya anaunganishwa kwa umeme na kawi safi ya matumizi.
Nashukuru zaidi kwa sababu ilikuwa moto yenye natumia ilikuwa natumia moto wa kuni, mara nyingine natumia jiko ya makaa, lakini kwa saizi tumeletewa hii, itakuwa ni rahisi kwetu.
Kwanza natumia ile jiko kuni ya makaa. Asanteni sana kama sisi tumepata hii, tumeshukuru tumepata hii ya stima.
The launch of these clean energy jikos, it will really help. Maybe 2,000 for the whole county. I had this constituency, which is the largest constituency, benefiting 600. So we are appealing to our development partners and national government to look into this, because this is a great day for us. Maybe to add those numbers, these people living in the tents to benefit. Mambo ya stima, tunashukuru sana serikali kupitia REREC wameunganisha vijiji vingi sana. Vile vijiji ya Onkole, Galili kule ndani mmeconnect, lakini floods imeharibu hiyo line na imekuwa disconnected na Kenya Power. Tunaomba hiyo line tu because kila kitu iko ikuwe relocated, ipitie hapa Kibusu, ipitie Dalu, Dibe, Balo ndio ifike Galili mpaka Gomesa huko, ndio isikuwe affected na floods tena.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Minjila, kaunti ya Tana River.